Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha. Karibu sana Dr. Yahya Msigwa.
Asante, asante sana.
Mtazamaji, kama nilivyokueleza, leo tutakuwa tukiangazia swala hili la ugumba kwa wanaume. Baadaye utapata wasa ama fursa wewe pia kuweza kushiriki nasi katika hichi ambacho tunakizungumza leo kwa kupiga simu kuuliza swali lako, kisha daktari atalijibu hilo ambalo wewe utaliuliza. Lakini pia utakuwa na fursa ya kufanya hivyo kwa kuuliza swali lako katika mitandao yetu ya kijamii ambapo ni Facebook Africa TV2, lakini pia Instagram Africa TV2, vile vile Twitter ni Africa TV2. Pia unaweza kufuatilia matangazo haya moja kwa moja katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni Africa TV2 kama nilivyoeleza awali. Ungana nami kuanzia sasa mpaka mwisho kabisa wa kipindi hichi ili uweze kufaidika na kunufaika kuhusiana na elimu juu ya swala hili la ugumba kwa mwanaume. Niko naye Daktari Yahya Msigwa. Dokta, karibu sana kwa mara nyingine tena. Na kwa kulianza basi hili ambalo tunalizungumza daktari, labda kabla hatujazungumzia ugumba kwa wanaume, utueleze nini maana ya ugumba kwa ujumla wake.
Asante, asante sana ndugu yangu. Mwanamke na mwanaume kwenye ndoa wakioana, matarajio yao pamoja na matarajio ya wanafamilia na jamii, mwisho wa siku Mungu awajalie wapate watoto.
Ndio. Ndio. Hakika.
Inapotokea kwamba mwanamke na mwanaume wameoana wakakaa, kwa vitabu vingine vya Kimarekani wanasema miezi 6, lakini vitabu hivyo vingi wanasema zaidi ya mwaka mmoja, wakikaa na kutenda tendo la ndoa la kawaida, lakini Mungu asiwajalie kupata ujauzito, mwanamke yule kutopata ujauzito linahesabiwa kama ni tendo la ugumba. Na kwa hiyo kwa kifupi, ainisho la ugumba ni wanandoa. Hatusemi watu ambao si wanandoa, kwa sababu watu ambao si wanandoa tendo hilo wanafanya kwa kificho, bila kufuata taratibu, halina ustaarabu wala nini.
Ndio, kwa kinyume. Ndio.
Lakini wanandoa wawili waliooana wakakaa pamoja wakifanya tendo la ndoa la kawaida kwa zaidi ya miezi 6 hadi mwaka bila kubahatika yule wa kike kushika ujauzito, huo unahesabiwa ni ugumba.
Ni ugumba.
La kwanza, tafsiri ya kwanza. Jamii yetu mara nyingi kunapotokea ugumba kwenye familia, kwa maana ya mke na mume, jamii yetu na hususan ya Kiafrika huchukulia kwamba chanzo 100% ni mwanamke.
Ndio. Ni mwanamke. Ndio.
Lakini takwimu zinatuonyesha tofauti. Kwanza nianze na takwimu za ugumba. Katika wanandoa 100, wanandoa 13 hadi 25 hukumbwa na tatizo la ugumba.
Ndio.
Kwa hiyo katika ndoa 100 ukubwa, nataka nieleze watu wajue ukubwa wa tatizo.
Ukubwa wa tatizo. Ndio.
Wanandoa 13 hadi 25 hukabiliwa na tatizo la ugumba. Kwa hiyo unaweza kuona ni karibu robo ya wanandoa wana tatizo hilo.
Naam.
Hiyo ni tatizo kubwa.
Bila shaka ni tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa kwa aina yake.
Na hili linaendana pia kwa siku za karibuni, nitalizungumzia kidogo huko baadaye, na vijana wetu kutokuwa na nguvu ya kufanya tendo la ndoa.
Ndio.
Nalo ni tatizo, ni msiba mwingine huo, lakini huo tuuweke pembeni, ni mkubwa.
Kabisa. Mkubwa pia huo. Ndio.
Na takwimu zinatuonyesha 1 ya 3 ya matatizo ya ugumba chanzo ni wanaume. 2 ya 3 iliyobaki chanzo ni wanawake na mazingira mengine.
Ndio.
Kwa hiyo ukisema ugawe kati na kati, wanasema ni karibu asilimia 40 kwa 60 mpaka 45 kwa 55. Lakini ukichanganya, ukisema ya wanaume tu ni 1 ya 3, manake asilimia 33 ya ndoa ambazo hawakubahatika kupata mtoto chanzo ni mwanaume.
Yeah. Chanzo ni mwanaume.
Asilimia 66 chanzo ni mwanamke pamoja na matatizo mazingira mengine.
Mazingira
Hiyo nimetoa ainisho na mtu apate taswira ya ukubwa wa tatizo.
ya wa tatizo lenyewe.
Ya kwanza. La pili, nizungumzie moja kati ya chanzo cha ugumba kwa wanaume.
Daktari, nikutake radhi kidogo kabla tujaenda kwenye chanzo cha ugumba kwa wanaume.
Yeah.
Kuna jambo nimeona kidogo lina kama linachanganya hata mimi kabla sijapita katika baadhi ya maeneo, baadhi ya maandiko kuweza kuangalia hili jambo, na mimi nilikuwa katika kundi la watu ambao wanachanganywa. Kuna hii misemo, haya maneno mawili, ugumba na utasa, ni kitu kimoja ama ni vitu tofauti? Lakini kama ni vitu tofauti, utofauti wa ugumba na utasa uko wapi?
Ukisema mtu tasa, tasa yanafanana lakini yanaweza kuwa na utofauti kidogo.
Ndio.
Tasa ni mtu ambaye hana uwezo wa kushika mimba, sawa. Mgumba ni mtu ambaye na tasa mara nyingi wakati mwingine ana hitilafu hata kwa tendo lenyewe.
Ndio.
Mgumba tendo lile anaweza kuwa anaendelea nalo kama kawaida, lakini hitilafu yake ni kutoweza kuchavua lile yai la mwanamke likaweza kuleta nini?
Kuleta.
Kuleta kupata mtoto. Kwa hiyo kuna katofauti kidogo hapa. Huyu mwingine hana uwezo kabisa, haiwezekani kabisa.
Haiwezekani kabisa.
Huyu mwingine inawezekana, ila matokeo ya kuchavua lile yai haiwezekani,
Yaani inawezekana, lakini unakuta kuna sababu ambazo ndio zinakuwa kizuizi sasa jambo lenyewe kuwezekana.
ambayo inakuwa kizuizi.
Naam, sasa hapo nimekuelewa, na bila shaka watu wengi ambao haya maneno mawili yalikuwa yakiwatatiza watakuwa wamepata ufafanuzi huo.
Nadhani hapo ya
Sasa daktari, tunaweza tukaelekea katika sababu ambapo ulikuwa ukieleza hapo.
Sababu ya kwanza ya ugumba kwa wanaume ni hitilafu ya mbegu za kiume. Sasa wataniwia radhi, nitajitahidi kuzungumza kwa tafsida, kutosema maneno kwa ukali nisije nikawaudhi wasikilizaji na watazamaji wetu, kupunguza makali ya yale maneno.
Ndio. Ndio.
Mbegu ya kiume ina sababu kama 3 au 4 kuwa na hitilafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha kwanza, tunapozungumzia mbegu ya kiume ya kawaida, ni lazima iwe na kichwa, kiwiliwili na mkia.
Ndio.
Na kichwa lazima kiwe na ncha kali yenye uwezo wa kupenya na kuweza kupita kwenye yai na kulichavua.
Taratibu hapo kwa daktari, kwa faida ili tuweze kuelewana sasa taratibu taratibu. Umetaja vitu vitatu: kichwa, kiwiliwili na mkia.
Kichwa, kiwiliwili na mkia, na vyote vina umuhimu wake.
Ndio.
Mbegu ikiwa haina kichwa chenye ncha kali kule mbele, haiwezi kupenya kwenye yai, kuprik ile yai ikaweza kuingia.
Ndio. Ndio.
Kiwiliwili ndo kiwiliwili kama unavyojua, kama kiko hafifu mtu huyo ni dhaifu.
Ndio. Ndio.
Mkia unauweza kusaidia ile mbegu kutembea. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni mbegu ya kiume. Kwa hiyo la kwanza ni umbile la mbegu ya kiume, ya kwanza hiyo.
Ndio.
La pili, namba ya mbegu za kiume. Namba ya mbegu za kiume.
Ya mbegu za kiume.
Wataalamu wanasema katika mililita moja inatakiwa kuwa na mbegu za kiume milioni 15 hadi milioni 200.
Wastani milioni 35. Na hizi katika mililita moja kunakuwa ukivitumia darubini kubwa vinaonekana visamaki vidogo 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 vinatembea vidogo, lakini vingi kwa milioni.
Katika mililita moja. Ndio. Ndio.
Lakini kamoja tu ndo kataka kupata bahati ya kupenya pale na kuchavua. Kakiachavua kamoja, Mungu alivyotengeneza lile yai linakuwa kama linajifunga, vingine vyote vitaelea juu tu, haviwezi. Hako kamoja kalipokwenda kuchavua ndio kanaweza kutengeneza ujauzito. Kwa hiyo cha kwanza nimesema umbile. Nikasema kuna kichwa, kuna kiwiliwili na mkia. Cha pili nikasema idadi ya mbegu. Fikiria mwanaume ambaye anaweka mbegu zake pale, badala ya kuwa idadi hiyo zikiwa chache, uwezekano wa kusafiri mpaka kwenda kuchavua unakuwa mdogo.
Ndio.
Hilo la pili. La tatu tunasema uwezo wa ile mbegu kutembea, motility. Kwa kizungu wanaita motility. Mbegu ile ni lazima baada ya kuwekwa pale iwe na uwezo wa kutembea kama samaki anavyotembea. Sasa ziko mbegu ambazo nitazieleza baadaye zenye hitilafu.
Ndio.
Ikitemwa pale inabaki pale pale, haiwezi kutembea. Kwa hiyo uwezo wa kwenda kule kuchavua unakuwa mdogo.
Unakuwa mdogo.
Sababu ya ngapi hiyo? Ya tatu.
Tatu.
Ya nne tunasema viscosity, uzito, thickness, yani uzito wa zile mbegu. Tuseme wewe una gundi hapa, una kitu kinatakiwa kupita, gundi ikiwa nzito
Kupita inakuwa ni haiwezekani.
inazuia ile uwezo wa kile kitu kupenya kikapita.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vinne ni vitu muhimu sana kwenye mbegu za kiume ili kwenda kuchavua yai la mwanamke. Ndio ya kwanza.
Sawa sawa.
Sasa tunasema tunavyosema pia makuzi ya hizi mbegu. Mbegu nazo zinakuwa toka zimetengenezwa, labda niseme kimaumbile, kianatomy.
Ndio. Ndio.
Mbegu zinatengenezwa kule ndani ya korodani za mwanaume.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Zikitengenezwa zinasafiri kwenye epididimisi, kwenye nini, kwenye nini, mpaka zifike kwenye uume, baadaye kwenye tendo la ndoa ziweze kutoka zile mbegu.
Ndio.
Sasa makuzi yake yakiwa na hitilafu, na mbegu zinakuwa na hitilafu. Sasa ziko pia dalili mbili ambazo tunazizungumza sana. Dalili moja tunasema mtu huyo hatoi mbegu kabisa. Huyu mtu tunamuita kitaalamu kwa lugha ya Kizungu wanaita azoospermia.
Ndio.
Huyu mtu nadhani wewe unajua kuna madhi na manii.
Ndio na manii. Ndio.
Madhi na manii.
Na manii.
Madhi ni ute tu ambao unalainisha tendo la ndoa.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Manii ndio mbegu zenyewe za kiume, yanakuwa na mbegu za kiume.
Za kiume.
Hizi mbegu sasa, sawa, kama hazitoki kabisa, huyu mtu anaweza kuwa anatoa madhi tu, hamna manii.
Ndio.
Kwa hiyo mbegu za kiume hamna. Kwa hiyo baada ya tendo la ndoa anachotoa hakuna cha kuweza kwenda kuchavua yai.
Sawa sawa.
Sawa. Kwa huyu hatutegemei kupata nini. Cha kwanza. Lakini cha pili,
Ndio. Sasa daktari, hapo hapo kidogo ili tuweze kwenda sawa. Huyu ambaye hatoi mbegu, huyu anaingia katika, kwa maelezo ya awali, anaingia katika kundi sasa la utasa, kwamba yeye haiwezekani.
Huyu naye ni kama haiwezekani, kwa sababu kama hatoi kabisa atafanya hili tendo, huwezi kutegemea kwa njia yoyote ile akapata mtoto.
Yote akapata. Sawa sawa sawa.
Sawa. Lakini jingine ni swala la umbile la zile mbegu. Ziko mbegu ambazo mtu anatoa ziko kama duara tufe kabisa. Kwa hiyo zikitua pale zinasimama tu, haziwezi kutembea. Huyu mbegu anatoa lakini haziwezi kutembea zikafika, kwa sababu kuna umbali mrefu kutoka hapa mbegu zilipoingia, zinatembea kwenye mfuko wa kizazi, mji wa mimba ule mfuko wa kizazi wote, zinapita kwenye mirija ile fallopian tube, ziende kule, na yai nalo linatoka kule kwenye mfuko wa mayai ovary, linatembea, zinakuja kukutana mahali fulani, linachavua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kile kilichochavuliwa kinakuja kupandikiza kwenye kizazi sasa ndio unapata mtoto.
Ndio.
Sawa. Anaanza kukua sasa.
Ndio.
Sasa kama iko kama mduara, haiwezekani kutembea iende kuchavua kule. Kwa hiyo zenyewe zikikaa pale zinakaa basi.
Kwa maana hiyo daktari, katika sifa za mbegu ya kiume ambazo ulizitaja mwanzo kuwa lazima iwe na kichwa, kiwiliwili na mkia. Kwa maana hiyo kukosekana kwa chochote katika hizi sifa tatu tayari ni sawa sawa.
Kunaleta shida, kunaleta maafa.
Kwa hiyo hiyo tumesema ni moja kati ya sababu.
Sababu.
Kwa sababu hiyo ni sababu ya kwanza tu, hitilafu ya mbegu za kiume.
Ndio. Mbegu za kiume.
Lakini nitazisema sababu nyingi kidogo, nitakwenda haraka haraka kwa sababu ni nyingi sana ambazo zinaleteleza.
Ndio, na itakuwa ni vizuri.
Ya pili ni magonjwa. Shehe wangu, ili upate mtoto, ili tendo la kujamiana liende vizuri, ni lazima mwanamke awe kiafya, ana afya nzuri, na mwanaume awe na afya nzuri.
Ndio. Ndio. Mwanaume ndio.
Kama wewe tuseme, Mungu apishe mbali, una TB, wewe umeathirika na ukimwi, wewe una kensa, umekonda, ni dhaifu misuli yako, jinsi misuli hii mingine ambayo haiwezi kufanya kazi, na misuli ile ya sehemu za kutengeneza mayai au mbegu nayo inakuwa na hitilafu vivyo hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo wewe matarajio ya kupata kuchavua mbegu zako kutoka zenye nguvu za kwenda kuchavua yanakuwa ni madogo.
Itakuwa ni madogo sana.
Kwa hiyo hapa tunasema chronic illness, magonjwa ya muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Na mojawapo mara nyingi tunazungumzia kansa, ukimwi, TB, kisukari. Haya magonjwa ni ya muda mrefu, yanamdhoofisha huyu mwanandoa kiasi kwamba mbegu zake haziwezi kuwa na nguvu ya kwenda kuchavua.
Ndio.
Lakini utafiti umeonyesha uvutaji wa sigara uliokithiri na wenyewe unachangia mwanaume kijana wa kiume kutoweza kupata mtoto.
Ndio. Ndio.
Ulevi uliokithiri, uvutaji wa bangi uliokithiri vimeonekana vinachangia.
Changia
Lakini hivi karibuni kumejitokeza watu wanatumia sana madawa ya kulevya. Wale wanaotumia madawa ya kulevya yana athari sana kwenye kushika ujauzito.
uzito.
Lakini ziko dawa ambazo watu wanazitumia.
Ndio.
Kwa mfano madawa ya homoni. Tumekwenda katika miji na nchi za wenzetu, watu wanatumia dawa. Mtu anajiona mweusi, pengine mweusi zaidi ya mimi, mweusi kabisa, lakini angetaka awe mweupe. Kwa hiyo anatumia dawa zenye vichocheo, hormones hizo, ili ajibadilishe awe mweupe.
Ndio. Ndio.
Sasa zile dawa zingine zina antagonistic effect, zinashindana na vichocheo vya kiume. Kwa hizi nazo zinapunguza huyu kijana kupata nini.
Uwezekano wa kuweza kupata.
Lakini nyingine tunasema mbegu kama nilivyosema zina kwenye korodani huko, zinazalishwa kwenye korodani, zinatembea kupitia mirija mbalimbali, vas deferens nini, mpaka zifike kwenye uume ziweze kwenda kwenye.
Ndio. Mpaka kufika.
Sasa kukiwa na blockage, kumezibwa mahali fulani kwenye njia yake ya kupita kwenye mrija ule, mbegu haziwezi kutoka ziende kuchavua.
Ndio.
Ziko sababu nyingi. Yako magonjwa ya zinaa yanakula, yanakwenda yana block pale. Wako watu wengine wanafanyia operation. Wanafanya operation ya kufunga kizazi wanaume, kwenda kule sehemu moja inaitwa Manyovu mpakani na Burundi pale.
Ndio.
Wakina baba wa pale wengi wanajitolea sana, wanapenda sana kufunga kizazi. Na hata sisi kwenye training yetu, mimi mwenyewe nimekwenda kule, nimekaa miezi mitatu na kuwa trained kufunga kizazi wanaume, vasectomy inaitwa hiyo kitendo hicho kinaitwa vasectomy.
Jambo ambalo kidogo katika maeneo yetu si la kawaida sana. Sababu hasa inakuwa ni nini?
Yaani wanandoa wengine wanakubaliana, mke anamwambia mume, bwana wewe tuendelee na tendo letu la ndoa, lakini wewe ndio ufunge ili mbegu zisiwe zinatoka.
Lakini sawa.
Tendo la ndoa linaendelea lakini mbegu hazitoki.
Sawa. Ya maanake ni kama moja kati ya njia za uzazi wa mpango.
Nje ya uzazi wa mpango.
Okay.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba pana chama padogo, unavutwa mrija ule, unakunjwa, unafungwa, unakatwa, kwa hiyo mawasiliano yanakuwa hamna. Na anaambiwa apate mishindo fulani ili mbegu zilizoko kwenye mfumo ziishe zote. Baada ya hapo hata akienda tendo la ndoa hakuna mbegu inayotoka. Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo hiyo nayo ni moja kati ya sababu. Lakini utafiti umeonyesha Mungu alivyotengeneza, ukiangalia korodani za wanaume, sawa, zina ngozi iliyojikunja kunja sana.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni makusudi, ni namna ya kupreserve joto. Kuna level fulani ya joto linalotakiwa kuwa pale, haitakiwi kuzidi. Sasa manake nini? Manake mwanaume akikaa sehemu zenye joto au aoge maji ya moto sana, anaharibu korodani zake, kwa hiyo zinaharibu mbegu za kiume.
Ndio.
Kwa hiyo wanaume na washauri wanaume wenzangu wasitumie maji ya moto sana, wanaharibu huko.
Ndio. Ama kukaa sehemu ambazo zina joto kali lo.
Au kukaa sehemu zenye joto. Kuna viko viwanda, nilikwenda kiwanda kimoja wanatengeneza magari, sitaki kutaja nchi gani, lakini joto ni kali kweli pale, karibu digrii 40, lakini watu wamekaa pale.
Ndio.
Sasa mtu wa namna ile atakapotoka Ukikuta ana nani hawezi kubahatika kupata mtoto, usishangae kwa sababu ile joto limeharibu. Lakini viko vitu ambavyo ni bumpy situation ya kujigonga gonga. Sisi tukiwa wadogo tunaambiwa mtu akisema mimi nataka kuwa dereva, nataka kuendesha trekta, anaambiwa usiendeshe trekta.
Ndio.
Ukiendesha utakuwa wewe huwezi kupata mtoto.
Utopata mtoto.
Na watu walifikiri ni utani, lakini bumping situation ya kwenye trekta, wengi wamefanya utafiti, wana bump, wanaumiza zile nini, mbegu za kiume.
Mbegu.
Sasa kama unaendesha trekta unaweza kuendesha, lakini weka mtu wa kutosha ili kusiwe na ile bumping inayokuumiza kwenye mbegu za kiume.
Bumping.
Kwa hiyo hilo nalo ni sababu. Lakini nyingine, magonjwa kama tezi dume.
Ndio.
Tezi dume linaharibu mawasiliano. Ujue tezi dume lilipo liko kwenye kibofu cha mkojo, lina mrija wa kutoka kwenye mfuko wa mbegu za kiume na ule unaotoka kwenye mkojo unapita pale kwenye lile.
Ndio. Unapita. Ndio.
Sasa hitilafu fulani inatokea, kuna kitu inaitwa retrograde ejaculation. Mbegu za kiume zikitoka huku, badala ya kupita huku zinarudi zinaingia kwenye kibofu cha mkojo.
Ndio.
Kwa hiyo mbegu zinakuja kwenye kibofu cha mkojo. Sasa huyu mtu akienda, anapokwenda kule mbegu zinakuwa hamna, kwa sababu nyingi zimeingia kwenye njia ya kibofu cha mkojo ambazo zinaharibika tu.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu. Lakini nyingine, immunological. Immune ni kama kinga ya mwili. Baadhi ya watu wanapata maradhi ambayo kinga zao za miili zinakuwa na hitilafu na mbegu za kiume, zinakula, zinaharibu mbegu za kiume. Kwa hiyo tunasema immunological disorder. Na nyingine vichocheo vinakuwa na hitilafu. Kwa hiyo sababu ziko nyingi, ziko nyingi sana.
Ndio.
Lakini ya mwisho niseme chromosomes. Wewe na mke wako, wewe unatoa, mke anatoa yai, wewe unatoa mbegu ya kiume, mnatengeneza mtoto.
Ndio.
Taarifa za kutengeneza mtoto nusu zinatoka kwa mama, nusu kwa baba. Zile taarifa ndio zinaitwa kitaalamu chromosomes.
Ndio.
Chromosomes hizi zikiwa na hitilafu zinakuwa na hitilafu hata za kutengeneza mtoto. Kwa hiyo ukiwa na chromosomal disorder, hitilafu katika kutengeneza hizo vichocheo au taarifa za utengenezaji wa mtoto, basi mtoto anaweza asipatikane.
Ndio.
Kwa hiyo kusema kweli kuna sababu nyingi sana, lakini sababu ya mwisho ni ya kisaikolojia.
Nne.
Ili wewe na mke wako mfanye tendo la ndoa vizuri, mbahatike kupata watoto, yatakiwa wewe na mke wako mwe mnapendana. Watu wamefanya research, na yatakiwa mfanye tendo la ndoa regularly. Sasa nilikuwa na dereva mmoja wa mabasi ya UDA miaka ya nyuma, alikaa miaka 10 hapati mtoto.
Ndio.
Akaja kwa daktari Muhimbili. Daktari akamuuliza, wewe? Akasema na miaka 4, miaka 10 sijapata mtoto. Akasema kazi yako nini? Naendesha UDA. Akamwambia haya, niambie, unarudi saa ngapi? Akasema mimi bwana, ili nisikose hela nipate hela nyingi, kila siku naondoka saa 10 alfajiri na narudi saa 5 usiku. Kwa hiyo kulala ni saa 5 mpaka saa 10. Masaa mangapi hayo?
Matano takriban.
Unaweza kuimagine alivyochoka. Alivyochoka huyo mtu. Kwa hiyo hata tendo la ndoa, rafiki yangu mmoja mzungu alikuwa ananichekesha sana. Anasema in order to get healthy children you must do that act in a healthy way. Yaani tafsiri yake, ili upate mtoto lazima mfanye tendo la baba na mama kwa raha na amani. Lakini mwisho nilitaka kusahau lishe.
Ndio.
Lishe inatakiwa kuwa nzuri. Wewe misuli yako hiyo mizuri mikubwa nini, lishe yako nzuri na afya nzuri, na hata tendo la ndoa unafanya vizuri, na hata uwezekano wa kupata mtoto ni mzuri.
Ndio.
Lakini kama lishe duni, mtu mwenye utapia mlo, mtu mwenye utapia mlo wa utu uzima, hatutegemei kwamba utapata watoto sawa na yule mwenzio mwenye lishe nzuri.
Ndio. Asante sana daktari, bila shaka hata watazamaji wetu wamefaidika kwa kuweza kuelewa hizo sababu ambazo zinasababisha ugumba ambazo umeeleza ziko nyingi sana. Tutaendelea kuzipitia taratibu taratibu kadri tutakavyokuwa tunapata wasaa, kwa sababu muda nao ni kitu ambacho tunakimbizana nacho. Umetuelezea sasa kuhusiana na hizi sababu daktari, tuangalie vipimo. Vipimo so, tayari mtu labda ameshatilia shaka ni namna gani vipimo vinafanyika. Kwanza kabla ya kupata namna gani vipimo vinafanyika, je, vipimo vinapatikana? Vipo? Upatikanaji wake upo, hususan katika nchi ambayo wewe ni mwenyeji na unafanya shughuli zako zaidi nchi ya Tanzania?
Kusema kweli vipimo vipo na wataalamu tunao wazuri tu. Nimesema kwamba mmoja kati ya sababu kubwa ni mbegu za kiume.
Ndio.
Na mbegu za kiume zikipatikana, wenyewe wanaita semen analysis.
Ndio.
Tathmini ya mbegu za kiume, tunazitazama mbegu za kiume zikoje, wingi ukoje, umbile lake likoje, viscosity yake, thickness wake, uzito wake ukoje, sawa, umbile lake, yani haya mambo.
Ndiyo.
Kwa hiyo na namba, idadi yake ikoje. Kwa hiyo wale wakichukua, wakipeleka, wakiweka kwenye darubini zile mbegu za kiume, wanaona, wataona, watakwambia.
Wanaona.
Na nilipata safari moja mtihani mgumu sana, nilipata mtu kuja kupima mbegu za kiume hamna, na yeye kila wakati alitaka kumwacha mke wake kwa madai kwamba mke ndio mwenye matatizo.
Daktari, hapo hapo katika nukta hiyo, maana hilo ni moja kati ya maeneo ambayo kuna utata mkubwa sana, hasa ulieleza awali wakati tunaanza, hasa katika jamii zetu za Kiafrika. Tutaendelea na hapo, kwanza tupate mapumziko mafupi alafu tutaendelea hapo. Mtazamaji, bila shaka unaendelea kupata faida kwa elimu hii ambayo daktari anaitoa. Tunaye Daktari Yahya Msigwa. Leo tunaangazia ugumba kwa mwanaume. Nilikueleza awali kuwa baadaye kidogo utapata wasaa wa wewe kushiriki na sisi katika hichi ambacho tunakizungumza leo kwa kupiga simu kuuliza swali. Sasa baada ya mapumziko tukirejea, nadhani moja kwa moja utapata fursa hiyo. Tupate mapumziko mafupi alafu tukirejea tutaendelea.
ذهبت إلى الطبيب أريه حالي، وهل يدري الطبيب بما جرالي؟ جلست فقال ما شكواك صفها، فقلت الحال أبلغ من مقالي.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture.
Zantel Ezy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life. Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
ذهبت إلى الطبيب أريه حالي، وهل يدري الطبيب بما جرالي؟ جلست فقال ما شكواك صفها، فقلت الحال أبلغ من مقالي.
Naam, karibu tena mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, bado tuko na kipindi ni Daktari Wako, dakika 60 za kuhakikisha unapata elimu juu ya magonjwa mbalimbali, lakini pia elimu juu ya afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Leo tukiwa tukiangazia ugumba kwa mwanaume na tunaye Dr. Yahya Msigwa katika kuliangazia hilo. Daktari, nilikukatisha tukaenda mapumziko mafupi, ulikuwa ukizungumzia kuhusiana na vipimo sasa vya namna gani vipimo vinafanyika au upatikanaji wake wa vipimo vya ugumba kwa mwanaume. Karibu endelee.
Ya kwanza niseme moja kwenye matibabu, la kwanza daktari lazima achukue history vizuri, kujua kama kuna historia ya ugumba kwenye familia, kama kuna historia ya magonjwa ya muda mrefu, kama kuna historia ya kutumia sigara au madawa ya kulevya au bangi, kama kuna historia ya hitilafu ya kusimamisha uume au magonjwa ya zinaa. Lakini pili, lazima aangalie umbile la mwili likoje, lakini aangalie uume wake, sehemu za jeni, zile sehemu za kiume, kambaku zake zikoje na vitu vya namna hiyo. Lakini pili, kwenye vipimo tumesema cha kwanza lazima kupima mbegu za kiume, nimelizungumzia lile kwa kina.
Ndio.
Lakini pili, vichocheo vya mwili tunaita hormonal profile, na hormone tunayopenda kuiangalia pale tunaangalia follicle stimulating hormone. Homoni hii mara nyingi ndo yani kichocheo hiki mara nyingi ndo kinatengeneza ile kambaku kutengeneza mbegu za kiume.
Ndio.
Lakini pili, tunaweza kuchukua testicular biopsy, tunakata ka biopsy kwenye kambaku zake tunapeleka kule kupima Kama kuna hitilafu. Lakini wakati mwingine tunafanya ultrasound ya uume pamoja na zile kambaku zake, hali ya kwamba uume umesimama, tunaita transelectral ultrasound. Akisimamisha uume wake ukafanya ultrasound, unaweza kuona kama njia zote za mbegu zile za kiume, njia zote za uume zimekaaje na ziko patent, zinaweza kupitisha kitu.
Umekaaje?
Kama kuna hitilafu unaweza kuiona pale ukasema inawezekana hiyo ndiyo hitilafu.
Ndio, hiyo ni kwa upande wa vipimo.
Yeah.
Sasa mmeshapima, mtu amegundulika ana tatizo hilo, ana tatizo la ugumba labda kwa kisababishi chochote katika sababu ambazo ulizitaja awali, matibabu yakoje?
Kusema kweli, matibabu ya ugumba yanaendana na chanzo cha ugumba kile. Kwa mfano nimekuambia mara nyingine tunakuta blockage.
Ndio,
Yaani kutoka mbegu zinakotengenezwa mpaka kule kwenda kulini kuna mahali pameziba.
mpaka kutoka pameziba,
Kwa hiyo tiba yake hapo ni upasuaji kwenda kuzibua kuhakikisha mbegu zinau.
ni kuzibua.
Wengine unakuta ni hormones, vichocheo. Kwa hiyo unatafuta vichocheo mbadala vya kwenda kupunguza vichocheo vile vilivyozidi. Au wengine unakuta maana magonjwa ya chronic illness, magonjwa ya muda mrefu.
Ndio, ndio,
Nikwambie sasa hivi kisukari, BP zinaambatana sana na watu kupunguza uwezo wa kushika ujauzito.
ndio.
Lakini kwambie moja kati ya vitu vibaya sana, unene. Ukisoma kwenye literature, kwenye vitabu hivi, wanakwambia fats, mafuta ambayo binadamu anayo yako yanapingana na kushika ujauzito. Fats are inversely proportional to fertility. Yaani kushika ujauzito na mafuta unayokuwa nayo vimekingiana migongo. Jinsi mafuta yanavyozidi ujauzito, uwezekano wa kuchavua mbegu zako kuchavua unapungua.
Uzito unakuwa unashuka.
Zinapunguza uwezo wa kutengeneza mbegu na mbegu zile kuwa na uwezo.
Na daktari, vipi, umesema matibabu mara nyingi yanategemeana na tatizo lilivyo. Awali ulitueleza kuhusiana na mbegu ambazo haziwezi kusafiri, mbegu ambazo kichwa chake hakina ncha. Vipi matibabu katika matatizo haya ya mbegu za kiume?
Haya matatizo sasa ni mambo ya kitaalamu zaidi.
Ndio,
Kuna in vitro fertilization.
ndio,
Hizi wengine watu wa dini wanasema ni haramu, wengine nini.
ndio,
Na hapa ni kwamba mbegu za kiume zinachukuliwa, yai la kike linachukuliwa, wanapeleka maabara, wanavikutanisha, vinatengeneza zygote ya kitoto, kile kitoto kinapelekwa mahali kwenda kukua.
wanapandikiza
Lakini wengine wanachukua mbegu za kiume kwa kutumia mlija, wanaingiza mlija ule kwenye sehemu ya kike ya mwanamke na kupulizia zile mbegu kule, wakati mwanamke yai liko tayari, hiyo inajulikana. Kwa hiyo yai likishakuwa tayari na mbegu zikiingizwa zinakuweza kuchavua lile yai.
Kulingana na tatizo
Kwa hiyo anasaidiwa. Hii ni kushika ujauzito kwa kusaidiwa kutokana na mbegu zile ama kuwa chache ama kuwa haziwezi kusafiri au kichwa kukosa ya.
ama kusafiri ama kichwa kukosa ncha. Shukran sana mtazamaji. Nilikueleza awali wakati tunakwenda mapumziko kuwa tutakaporejea itakuwa ni wasaa wako pia mtazamaji kuweza kushiriki nasi katika hichi ambacho tunakizungumza. Unaweza kushiriki nasi kwa kupiga simu kwa namba ambazo zinaonekana katika runinga yako. Namba hizo unaweza ukapiga simu, lakini pia unaweza ukatuandikia swali lako kwa njia ya mtandao wa WhatsApp, nasi tutaliwasilisha hapa kwa daktari, alafu ataweza kulijibu swali lako. Lakini pia bado una fursa ya kuweza kuuliza swali kupitia mitandao yetu ya kijamii, ambapo Facebook ni Africa TV2, lakini Instagram pia ni Africa TV2, Twitter ni Africa TV2. Moja kwa moja tuzungumze na mtazamaji. Mtazamaji, salamu alaikum.
Alaikum salaam, habari za leo?
Salama salama. Tunazungumza na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nazungumza na Mr. Rajabu nikiwa Chanika.
Rajab kutoka Chanika, Dar es Salaam, Tanzania.
Ndiyo.
Karibu.
Nimemsikia hapo daktari wetu ameelezea moja ya sababu za ugumba kwa mwanaume
Ndio. Ndio.
ni tatizo la tezi dume.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba kama inawezekana,
Ndio.
dalili za tezi dume zinakuwaje kwa mfano?
Sawa, una swali jingine bwana Rajab?
Hapana, kwa leo ni hilo tu.
Basi shukran sana. Tutaliwasilisha swali lako kwa daktari na baadaye kidogo utayasikia majibu ya ulichokiuliza.
Inshallah, asante sana.
Shukran sana.
Mtazamaji, nilikuwa naendelea kusisitiza kuwa bado una fursa ya kuuliza swali lako pia kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ukifanya hivyo nasi tutawasilisha swali lako. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji amepotea kwenye line hiyo, na kusisitiza kama utakuwa na wasa basi unaweza ukajaribu tena, bila shaka tutakuwa na mtazamaji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na nazungumza na nani?
Haya, mimi napiga simu kutoka Zanzibar.
Zanzibar. Jina nani?
Naitwa Yusuf.
Yusuf kutoka Zanzibar. Ndio, karibu sana Yusuf. Yusuf,
Nimefungua tu, nilikuwa natoka kwenye TV Imani kusikiza taarifa habari. Kwa hiyo hii ni kawaida nayo kusikiliza TV Africa TV.
karibu sana.
Tatizo langu kama mimi sasa hivi nina umri karibu wa miaka 54.
Ndio.
Lakini vile vile ni kabla ya kupata ugonjwa wa sukari mwaka 2003.
Ndio. Ndio.
Sasa ni mpaka sasa hivi, kipindi hicho cha nyuma nilikuwa na matatizo kama hayo. Kwa nini ninapotaka kufanya kitu ya kinyumba nakuwa nafanya shoti yangu moja tu, halafu nakuwa sina hamu tena na nakuwa sina nguvu tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nimefika wakati nimeenda kupima mambo ya jinsia hizo, mambo za tenzi dume, mambo ya nini, yote hayo nimeambiwa sina.
Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi kwamba nguvu ya hiyo habari sina. Kwa hiyo nilikuwa namuuliza daktari, mambo kama haya kushauri yanatokana na nini, ama natakiwa nifanye nini ili niweze kurudia katika hali yangu kama kawaida?
Basi inshallah daktari tutaliwasilisha hilo swali na daktari atakujibu swali lako.
Haya, asante sana.
Karibu sana. Na mtazamaji, pia unaweza kuendelea kuuliza swali lako kupitia katika mitandao yetu ya kijamii ambapo Instagram ni Africa TV2, lakini pia Twitter Africa TV2. Mtazamaji, salamu alaikum. Halo, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji, napenda kutoa elimu na hili mara nyingi tumekuwa tukilisisitiza. Unapopiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana. Salamu alaikum. Ukiacha sauti ya runinga yako juu, itakukosesha wewe fursa ya kuweza kuuliza swali, kwa sababu fursa hizi hazipatikani kwa kila mtu, kwa sababu watu wengi wanapiga simu. Kwa hiyo unapopata fursa tafadhali itumie inavyostahili. Mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Swali langu,
Na unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
naitwa Zainab kutoka Amani, Zanzibar.
Zainab kutoka Amana, Zanzibar. Karibu
Haya, asante. Mimi swali langu ni kuhusu, naitwa Zainab kutoka Amani.
Zainab, punguza sauti ya runinga yako na tusikilizane kwa kutumia simu.
Haya, asante. Mimi swali langu kuhusiana na zile mbegu kutia mwanamke kwa njia hizo,
Ndio. Kwa njia?
kwa njia ile ya kisayansi mliosema kwamba mnatia mfano kama kwenye bomba hivi alafu mnamtilia moja kwa moja, yani je, sio dhambi?
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Haya. Kuna swali jingine?
Hapana.
Haya, sawa, haina tatizo. Karibu. Mtazamaji, wasani wako na wewe mtazamaji unaweza kupiga simu kuuliza swali lolote kwa daktari kuhusiana na hichi ambacho tuko tunazungumza.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Nazungumza nani na unapiga simu kutoka wapi?
Abdulsalami niko bwana, niko Iringa.
Nani?
Abdulsalami niko Iringa.
Abdul Jalal
Abdulsalami niko Iringa.
kutoka Iringa. Naam, karibu. Una swali?
Kwani niko kwenye TV hapa, mbona naona kama
Karibu sana, uliza swali.
sasa bwana, mimi
Ndio.
na miaka karibu 56 hivi.
Ndio.
Sasa tatizo linalonisumbua ni nguvu za kiume. Kwa nini zinapungua ghafla hivi?
Okay. Sawa, basi swali lako tutaliwasilisha kwa daktari naye atalijibu. Nguvu za kiume. Na mtazamaji, tunapokea simu mbili za mwisho, alafu moja kwa moja tutamkaribisha daktari aweze kujibu maswali ambayo yameulizwa. Mtazamaji, salamu alaikum.
Wa Waalaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwema.
Alhamdulillah. Naam, tunazungumza nani na unapiga simu kutoka wapi?
Huyo anaitwa Mahmudu Musa kutokea Geita Rulembela.
Mahmud Musa kutokea
Geita katika kijiji cha Rulembela.
Geita, Tanzania. Karibu.
Naam, shehe wangu, swali langu
Ndio.
nilikuwa nataka niulize hasa kwa dokta kwamba nguvu za kiume, kukosa nguvu za kiume tatizo lake ni nini hasa, yaani chanzo, au naweza nikasema kwamba yaani inasababishwa na nini kiujumla?
Ndio. Sawa. Una swali jingine bwana Mahmud?
Na eti tezi dume inasababishwa na kitu gani?
Sawa.
Yaani ni hilo tu basi, sina zaidi.
Sawa, usijali, maswali yako yote mawili tutawasilisha kwa daktari naye atakujibu.
Haya, inshallah, Allah kujalie inshallah kwa kazi njema.
Akujali nawe pia inshallah.
Amina.
Na mtazamaji, tunapokea simu moja ya mwisho alafu tunaelekeza maswali kwa daktari ili aweze kujibiwa. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum. Assalamu alaikum. Naona mtazamaji hakuwa tayari kuuliza swali. Nasisitiza tunapokea simu moja ya mwisho kisha tutaendelea na zoezi la kujibu maswali. Mtazamaji, salamu alaikum. Mtazamaji, salamu alaikum. Salamu alaikum. Naona naye hakuwa tayari huyo kwenye line. Mtazamaji, salamu alaikum.
Waalaikum salamu, habari za hapo?
Hapa tunamshukuru Allah. Tunazungumza nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unazungumza na Juma kutoka Kwarara, Zanzibar.
Kutoka Kwarara, Zanzibar. Jina nani?
Juma Bakari Juma.
Juma. Naam, karibu Sheikh Juma.
Asante. Mimi swali langu lilikuwa na Juma Bakari Juma.
Juma, tusikilizane kupitia simu yako na si runinga. Punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuelewana.
Asante, nimepunguza.
Haya, karibu, endelea na swali. Naona amepotea ndugu yetu Juma Bakari Juma, na ndio ilikuwa simu yetu ya mwisho kabisa kwa siku ya leo. Na sasa mtazamaji, moja kwa moja tunaelekeza maswali ambayo yameulizwa kwa daktari ili aweze kuyapatia majibu. Daktari, umesikia maswali hayo kutoka kwa watazamaji wetu.
Nimeyasikia.
Bila shaka sasa niweze kukuwasilishia maswali haya ili uweze kuyajibu. Na swali la kwanza kabisa umelisikia kutoka kwa ndugu yetu Rajab kutoka Chanika, Dar es Salaam, Tanzania. Yeye alikuwa anauliza kuwa katika moja ya sababu ambazo ulieleza kuwa ni sababu ya kusababisha tatizo hili la ugumba kwa wanaume, ulitaja kuwa tezi dume ndio sababu. Akahitaji kupata maelezo kuhusiana na dalili za tezi dume, labda kwa haraka haraka tu.
Ya, tezi dume mtu anapo, kama nilivyosema awali, tezi dume liko ndani ya kibofu cha mkojo. Na ndani ya tezi dume pale kuna njia inatoka kwenye mbegu za kiume, mfuko wa mbegu za kiume, na njia inatoka kwenye mkojo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inapotokea kama nilivyosema kwamba kunakuwa na hitilafu, tezi dume kwa kawaida lina dalili mbili. Moja, linaweza kuwa limevimba vimba ya kawaida, lakini pili limegeuka kuwa kansa. Sasa kwa vyovyote vile iwe kansa au kuvimba kwa kawaida, hutibua mfumo mzima. Na dalili zake, moja, mhusika hawezi kukojoa mkojo ukaruka mbali. Ukiona ukikojoa mkojo unadondoka hapo hapo, ujue dalili hizo zipo.
Ndio, na dalili ya tezi dume.
Na wakati mwingine unapojikamua ili ukojoe ndio mkojo unaziba. Unapoachia mkojo unatoka, unajitokea tu. Na wakati mwingine wanakuwa na urinary tract infection, kwa sababu akikojoa mkojo mwingine unabaki, unakuwa chanzo kikubwa kwa wadudu, kwa hiyo wanakuwa na hitilafu za mkojo. Na hata ukimuona akitembea, anatembea na harufu kama ya mkojo mkojo hivi. Kwa hiyo hizo ni moja kati ya dalili za tezi dume.
Bila shaka dalili hiyo hiyo moja inaweza ikamtosheleza ndugu yetu Rajab kutoka Chanika, Dar es Salaam, kwa sababu ya muda.
Mkuja wa Zanzibar Yusufu, yeye anasema na miaka 54, anazungumzia ugonjwa wa kisukari.
Ana miaka 54. Ndio.
Huko nyuma alikuwa na tatizo ugonjwa wa kisukari, lakini hamu na nguvu ya kiume imepungua.
Ndio. La ugonjwa wa kisukari.
Sasa niseme kisukari, watu wanaolisoma somo la ugonjwa wa kisukari, Kitaalamu kisukari inaitwa diabetes mellitus.
Ndio.
Ugonjwa huu huathiri mifumo yote ya mwili, mfumo wa damu, mfumo wa misuli, mfumo wa
Uzazi huo.
uzazi, sawa, mfumo wa macho.
Ndio.
Mwalimu wangu mmoja alikuwa anapenda sana kuuliza dalili kubwa, hitilafu kubwa, complication kubwa za kisukari, na yeye alikuwa anapenda kusema zinatoboa mboni za macho, huoni, zinaleta hitilafu kwenye nini, kwenye figo, miguu inavimba na figo zinakuwa na hitilafu, lakini zinaharibu neva kiasi kwamba huwezi kusikia, lakini zinaharibu gonad cells za uzazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo akiwa mwanaume mayai, akiwa mwanamke mbegu za kiume. Kwa hiyo ni moja kati ya athari za kisukari. Kwa hiyo yeye kama nguvu zimepungua zime nini kwa sababu ya sukari, na mshauri aende kwa daktari wake atibiwe, akontrol ile sukari ipungue iwe ya kawaida. Ikipungua ya kawaida, nguvu yake itarudi.
Kwa swala ni kujaribu kucontrol sukari,
Kucontrol ile sukari. Sukari inapokuwa juu, uwezo unakuwa mdogo. Sukari ukicontrol, uwezo unakuwa mdogo.
uwezo unakuwa sawa. Twende katika swali la dada yetu Zainab kutoka Amana Zanzibar.
Zainabu yeye yuko Zanzibar, anazungumzia je swala.
Ndio.
Sasa mimi sio shehe kutoa fatwa, sitaki kabisa kujihusisha.
Swali tena, swali hili swali hili lilikuwa
Mimi natoa utaalamu.
naam, nilisahau kidogo.
Sasa hiyo tumpe fatwa shehe. Kama wewe ni shehe basi utupe fatwa.
Nilisahau ufafanuzi wa swali la dada yetu Zainab kutoka Amana. Nilichanganya, sikuwa nakumbuka kuwa ni swali hili. Swali hili dada yetu Zainab kutoka Amana Zanzibar, tunakuomba ufuatilie mfululizo wa vipindi vyetu vya Uliza Ujibiwe, vipindi vya kuuliza maswali, na kupewa majibu yake. Tutaliwasilisha swali hili katika vipindi hivyo, na hapo utapata majibu. Bila shaka majibu yatakutosheleza na utapata kuelewa katika kile ambacho ulikiuliza. Daktari, sasa tuende kwenye swali la ndugu yetu kutoka Iringa, Abdul.
Abdul kutoka Iringa anasema ana miaka 56, ana tatizo la nguvu za kiume.
Ndio.
Shehe, tatizo la nguvu za kiume ni msiba kwa wanaume walio wengi sasa hivi, hasa vijana ni msiba.
Naam.
Vijana unaona wanatembea, lakini ukiwauliza nguvu za kiume ni tabu. Sasa hivi hata wazee ni tabu. Sasa mimi nitasema sababu chache tu.
Ndio.
Moja ni magonjwa. Magonjwa ya kuambukiza ya muda mrefu kama TB, HIV, na magonjwa sio ya kuambukiza kama kansa, kisukari, BP kwa juu. Haya magonjwa ni miongoni mwa magonjwa ambayo yanapunguza nguvu za kiume.
Ndio.
Nayo kama nilivyosema awali, ili mtu nguvu zile ziweze kurudi ni lazima afanye nini? Lile tatizo alitatue. Kama ni kisukari, ya control sukari. Kama ni BP, atibiwe BP shuke. Kama ana magonjwa chronic kama HIV, apate dawa zile za kupunguza makali ya vile virusi. Akipata kucontrol CD4 zikawa juu, nguvu zinarudi. Kwa hiyo hilo ni moja. Lakini pili, chakula.
Lishe.
Lazima mtu lishe iwe nzuri, awe na afya. Tendo hilo linahitaji misuli, linahitaji nguvu. Mtu asiyo na nguvu hawezi. Kama hawezi basi ni shida.
Ulieleza awali.
Lakini jingine nishaeleza awali, matumizi ya sigara, madawa ya kulevya, bangi. Vijana wetu leo pombe wanakunywa kwa wingi, vilevi vinazidi.
Vilevi.
Vilevi vikizidi mtu hawezi. Kwa hiyo wala usije ukalaumu kama hawezi kwa sababu ya hivyo. Kwa hiyo ni vyema kwenda kwa daktari kujaribu kugundua kwamba chanzo cha yeye kupungua nguvu ni nini na kutatua lile tatizo, nguvu itarudi.
Ndugu yetu Muhammad Musa kutoka Geita, Tanzania, yeye aliuliza swali ambalo moja kwa moja naona lina uhusiano mkubwa sana na swali ambalo umelijibu hapo. Yeye aliuliza moja kwa moja sasa, kukosa nguvu za kiume chanzo ni nini? Lakini pia akauliza sababu zinaweza kupelekea magonjwa ya tezi dume.
Tezi dume hakuna mtu anayejua exactly kwamba sababu ni nini, lakini inasemekana wanaume wote wa zaidi ya miaka 55 tuna asilimia kubwa ya kuanza tezi dume yetu kuanza kuvimba, ama kuvimba ama baadaye kugeuka kuwa kansa kwa wachache. Kwa hiyo chanzo halisi hakijulikani. Ziko sababu nyingi zinazoweza kuwa zinasababisha, lakini chanzo halisi hakijulikani.
Sawa, katika upande wa WhatsApp tuna swali katika upande wa WhatsApp hapa tunalo swali kwa mtazamaji wetu, hajatuandikia jina lake, lakini anasema asalamu alaikum, mimi nauliza kama ulizaa watoto wawili na sasa umeshindwa kuzalisha mke, daktari unasemaje maji hayana uzito ya kumpa mke mimba, tiba ipo?
Mwili wa binadamu ni dynamic, hausimami vile vile.
Ndio.
Yule aliyoweza kuchavua mbegu zako leo zikiweza kuchavua, jinsi siku zinavyokwenda, si unaugua, si unazeeka, si unafanya nini, itafika siku wewe huwezi kuchavua tena. Kwa hiyo yaweza kutokea kwamba yule aliyompa ujauzito mimba ya kwanza, mimba ya pili, sasa siku hizi hana uwezo tena, labda kwa sababu ya kuumwa na nini. Hiyo inawezekana kuwa moja kati ya possibility, moja kati ya possibilities.
Ndio.
Lakini jingine amesema nini?
Na amesisitiza, amesema hana na amesema hana ugonjwa wowote.
Aha, viscosity ile
Yaani kwa sababu sasa amesikia ukisema kwamba magonjwa mengine yanaweza yakasababisha mtu akapata tatizo hilo, yeye akatilia msisitizo kwamba hana ugonjwa wowote.
Hilo yeye hataki kusema aende kwa daktari, daktari akimpima ndio athibitishe kama hana ugonjwa wowote.
Sawa sawa.
Watu wengi, kwa mfano dada zetu wengi, hata wakiugua, hata magonjwa kwa mfano ya zinaa, kwa maumbile yao wengi hawajui kwamba wanaumwa.
Ndio. Mtu anakuwa mgonjwa hali
Hajui kwamba anaumwa.
na huu imekuwa ni
Ila wanaume kwa sababu sehemu zao genital part zao ziko wazi, akiugua anajionyesha.
zinajionyesha.
Lakini dada zetu, mama zetu, waniwie radhi, wakati mwingine wanaugua kwa sababu ya mazingira.
Ndio.
Mungu alivyotengeneza ngozi yao kwa ndani kule kwenye uke imewekwa layer nyingi kiasi kwamba yeye anaweza asifiri kabisa.
Ndio.
Na ujue alitengeneza kule kunakuwa na ubichi ubichi. Ule ubichi ni sehemu kubwa ya kwamba wadudu wanaweza kubaki kule, yeye hauoni wala haelewi kwamba wapo wanamzuru, lakini mpaka baadaye daktari afanye vipimo ndio atamgundua.
Tunao swali jingine daktari, katika upande wa WhatsApp. Mtazamaji wetu anasema anaitwa Noela kutoka Katavi. Yeye swali lake lipo nje ya mada, anauliza lini daktari atafundisha ugumba kwa wanawake. Daktari, swali hili nadhani linaweza likawa ni langu.
Nilijua huko na ndio maana tulianza kwanza wanaume, kwa sababu huko wanawake hata hiki kipindi hakitoshi.
Ndio.
Ukitaka kuzungumzia ugumba kwa wanawake natakiwa mara mbili ya muda huu, ni mrefu sana na ina interest nyingi na ni wengi wanapenda kusikia.
Ndio kabisa. Ndio. Ndio. Wanapenda kusikia jambo hilo. Tuna swali katika upande wa mtandao wetu wa Instagram ambapo nilieleza awali Instagram ni Africa TV2. Anasema mimi naitwa Yusuf Sweid Shija. Nauliza, je, mwanaume anaweza kuwa mgumba kwa kujichua, kwa masturbation, kwa kujichua? Anauliza kwamba mwanaume anaweza akapata ugumba sababu ikiwa ni kujichua, yani kama alikuwa akifanya huo mchezo alafu akaishiwa kabisa mbegu, inaweza ikawa hiyo ni sababu.
Masturbation ni immoral.
Ndio. Kwa haraka haraka kidogo daktari, sababu naona muda.
Masturbation ni si tendo linalokubalika kidini, lakini si tendo linalokubalika hata kijamii, na si tendo linalokubalika kiafya.
Ndio.
Ni tendo ovu. Kwa nini? Labda lifanyike kwa lengo maalum, sawa. Linaharibu saikolojia. Ukumbuke nilisema kwamba kushika ujauzito pamoja na mambo mengine ni kisaikolojia.
Ninahitaji saikolojia, ndio.
Kwa hiyo masturbation ni inamkidhi haja mtu bila kukutana na mwanamke. Kwa hiyo kisaikolojia inaharibu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna discourage kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kuleta, kwa sababu leo mpate watoto inaambia wewe na mkeo mkae mburudishane. Ndani ya kuburudishana ndio anapatikana ni, si ndio? Sasa huyu ameamua kujisugua mwenyewe, kujikidhi haja zake mwenyewe. Kwa hiyo kwa upande mmoja ni immoral, inakatazwa.
Sawa sawa daktari, shukrani sana kwa majibu haya. Bila shaka waliouliza maswali haya watakuwa wameridhishwa kabisa na majibu mazuri kutoka kwa daktari, lakini pia itakuwa ni faida kwa watazamaji wote kwa ujumla. Daktari, tumezungumza mambo mengi kuhusiana na swala la ugumba kwa mwanaume. Sasa tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu hichi cha kuzungumzia ugumba kwa mwanaume, tahadhari au namna ya kujikinga sasa na tatizo hili, tufanye nini?
Nitasema kwa haraka haraka. Moja ni kwamba watu waishi kwenye ndoa zao. Ukitaka ugumba usikukumbe, mwanamke anatakiwa aishi vizuri kwenye ndoa yake, awe mwadilifu kwenye ndoa yake, na mwanaume awe mwadilifu kwenye ndoa. Katika mazingira kama hayo, mnatunza ndoa zenu, uwezekano wa kutopata ugumba ni mkubwa.
Ndio.
Ni mkubwa, unazuia ugumba. Lakini la pili, tuepuke vitu nilivyosema vinaleteleza. Kwa mfano, sehemu zenye joto au maji ya moto tuepuke. Matumizi ya sigara, matumizi ya madawa ya kulevya, bangi tuepuke. Lakini pia Watu wasiende kufanya upasuaji sehemu za siri bila kutumia madaktari wenye uzoefu, genital parts. Watu wamekwenda wanajipasua huku, wanafanya nini. Nimekuta safari moja nilikwenda, sitataja mkoa gani nimekwenda, nakuta mtu amefanya jando, hii circumcision, jando ya kawaida, lakini amekata kakichwa. Kale kakichwa ka glans penis kana neva nyingi, mishipa damu mingi na neva nyingi. Kwa hiyo kale kanaleta ari nyingi ya kufanya tendo kujamiana. Kwa hiyo kana umuhimu wake kwenye kushika ujauzito, kwenye kumpa ujauzito mtu na tendo zima la ndoa. Lakini katika kale umefanya nani circumcision mitaani, wamekata kale, mtu huyo anakuwa hana tena uwezo. Lakini nizungumzie juu ya lishe, ni lazima watu wale vizuri, wawe na afya nzuri. Nizungumze juu ya maelewano kwenye familia, mtu na mke wake wawe psychologically wana maelewano mazuri. Nizungumzie juu ya issue ya kufanya mazoezi ili kupunguza vitambi na unene. Nimesema hapa mafuta ya kwenye miili yanapunguza affinity ya mtu kupata kutoa mbegu zinazoweza kuchavua. Kwa hiyo watu wafanye mazoezi wapunguze hizo mbegu.
Shukran sana daktari.
Lakini nimezungumzia pia watu wapewe elimu ya kujua sexology knowledge, ya kujua siku gani mke wako atapata mimba. Sio siku ambayo mama ndo anatakiwa kupata ujauzito wewe ndo umesafiri. Siku ambayo hatakiwi wewe ndo unakutana naye.
Kifupi ni watu waweze kupewa elimu kwa ujumla wake ya afya hiyo ya uzazi, kitu ambacho sisi kama Africa TV tunakifanya kupitia kipindi hiki bora kabisa, kipindi cha Daktari Wako.
Yeah. Yeah.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapa tumefika ukingoni kabisa mwa kipindi hiki bora cha Daktari Wako. Tulikuwa naye leo Daktari Yahya Msigwa, na tulikuwa tukiangazia ugonjwa wa ugumba kwa wanaume. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutakuwa naye tena Daktari Yahya Msigwa kuweza kuangazia kipengele cha upande wa pili ama kipengele kilichobaki cha ugumba kwa mwanamke. Ugumba kwa mwanamke tutakuwa naye siku nyingine Dr. Yahya Msigwa. Mpaka kufika hapa sisi hatuna tena la ziada. Kuendesha kipindi hiki kulikuwa nami mtangazaji Rajab Msami. Nikusisitize tu usiache kufuatilia mfululizo wa vipindi vinavyoendelea hapa Africa TV2, lakini pia ni kuase usiache kufuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya Daktari Wako, vipindi bora kabisa ambavyo vinakuja kila siku za Jumanne kama leo kuanzia majira ya saa 3 kamili za usiku mpaka saa 4 kamili za usiku. Nikusihi pia mtazamaji wa Africa TV usiache kuendelea kuchangia kituo chako bora kabisa cha televisheni cha Africa TV2 ili kuweza kuongeza ama kuchangia ongezeko la uweledi wa uandaji wa vipindi katika televisheni hii, lakini pia kuweza kuchangia uweledi wa teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika kukuletea mazuri kama haya ambayo unayapokea wewe mtazamaji, kwani kuchangia vitu vya kheri kama hivi kuna faida duniani, lakini pia kuna faida kesho akhera. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada. Tulikuwa nami Rajab Msami, tulikuwa naye Daktari Yahya Msigwa. Tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إلى الطبيب أريه حالي، وهل يدري الطبيب بما جرالي؟ جلست فقال ما شكواك صفها، فقلت الحال أبلغ من مقالي.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha. Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.